Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji, wewe unayetufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube. Neno linasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa neno la ushuhuda wao. Mimi naitwa Faith Philipo na niko na Jacqueline Jackson, ambapo siku ya leo tutaenda kukuangazia yale mambo makubwa ambayo Mungu amefanya kwa watu wake. Na siku ya leo tumetembelea katika mtaa wa Isanga, eneo la Bethlehem, ambapo tutaenda kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye atatuelezea ni nini Mungu amefanya kwenye maisha yake hata ikamfanya asikae kimya. Hivyo ungana pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Siku ya leo kama nilivyokuambia, tutakuwa na wasaa wa kuzungumza na watumishi wa Mungu ambao Mungu amefanya mambo makubwa katika maisha yao. Na sisi siku ya leo tumefika katika nyumba ya mtumishi wa Mungu ambaye yeye ana mambo ya kusema pamoja na wewe unayetutazama, kushare kile kitu ambacho Mungu alifanya kwenye maisha yake. Na utaenda kumsikiliza nini ana. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Watu wangependa wajue jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi na yale Mungu ambayo amefanya kwenye maisha yako.
Amina. Mimi kwa majina naitwa Esther Kapangala. Kwa asili mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Pwani katika wilaya ya Chalinze.
Sasa watazamaji watapenda kusikia kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako. Ni nini ambacho alikitenda kuanzia mwanzo mpaka unaweza kusema kwamba Mungu amefanya kwangu?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, Mungu wa Efatha, kile ambacho amekifanya katika maisha yetu, katika ndoa yetu. Kabla ya kuingia Efatha tulikuwa na changamoto sana katika eneo la uzazi. Maana tulikuwa tumefunga ndoa lakini tulikaa miaka 8 bila kupata mtoto. Nilishika mimba kama mara 3 hivi, kila nikienda kujifungua narudi bila mtoto, mtoto amekufa. Lakini kwa neema ya Mungu tulipopata bahati ya kuingia Efatha, ndipo Mungu akafanya muujiza kwa mara ya kwanza, tukampata mtoto huyu hapa wa kwanza. Tukakaa pale Efatha Mwenge. Baada ya hapo mwaka jana ndio tukahamia huku Mbeya. Tulipokuja huku, katika mioyo yetu tulitamani sana tupate mtoto mwingine. Kwa hiyo katika kuendelea na ibada pale katika kanisa la Efatha Mbeya kwa mtumishi wa Mungu Filipo, ndipo siku moja, ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka jana, mtumishi wa Mungu Filipo akasema kwamba kuna muujiza wa watoto 7 wameachiliwa. Kwa hiyo kwa anayehitaji mtoto apokee muujiza huo. Kwa hiyo na sisi tulikuwepo katika ile ibada, tukaliamini lile neno. Na kweli Mungu alifanya kama mtumishi alivyosema. Na ilipofika mimba miezi 2 na nusu, mtumishi wa Mungu Filipo alipata ufunuo kutuombea wajawazito wote. Na katika mambo ambayo alituombea, alikemea sana roho ya kuzaa kwa operation. Basi ilipofika wakati wa kujifungua, tukaenda hospitalini. Kufika hospitalini pale, akaja daktari wa kwanza akanipima, akasema mtoto amekaa vibaya, ametanguliza miguu. Akaja daktari wa pili akasema neno hilo hilo. Akaja daktari wa tatu akasema neno hilo hilo. Kwa hiyo akasema hatuna njia nyingine ya kukusaidia mama zaidi ya kukufanyia upasuaji. Kwa hiyo mimi nikakumbuka pale pale yale maombi ya mtumishi wa Mungu Filipo ambaye alituombea pale madhabahuni kukemea roho ya operation. Kwa hiyo nilipokumbuka lile neno, nikamwambia madaktari hapana, mimi siwezi kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo akaniambia sasa tutakusaidiaje? Nikamwambia Mungu atanisaidia, nitajifungua salama. Kweli nikasimamia neno lile lile. Madaktari wakaniambia kama hutaki kufanyiwa upasuaji basi inabidi uandike maelezo yako ili sisi usitutie katika kesi. Na kweli mimi nikakubali, wakanipa nikasaini kwamba lolote litakalotokea kunihusu mimi au kumhusu mtoto, madaktari wasihusike kwa sababu nimefanya maamuzi yangu mwenyewe. Baada ya kumaliza kusaini, ndipo sasa nikamwomba Mungu wa Efatha, nikamwambia wewe ni Mungu unayefungua.
Kwa hiyo haijalishi mtoto amekaaje, lakini wewe unaweza kumtoa kama uumbaji wako ulivyo. Maana uumbaji wako Mungu ni kwamba mtoto anatakiwa azaliwe akiwa ametanguliza kichwa. Kwa hiyo kama ametanguliza miguu, ametanguliza, ni wewe Mungu unaweza kumgeuza na akazaliwa vizuri. Kweli kwa maombi yale Mungu akafanya maajabu yake, nikajifungua tu salama, wala haukupita muda mrefu tangu ni saini. Nikajifungua tu salama, mtoto ametanguliza kichwa, ametoka tu vizuri bila matatizo yoyote. Kwa hiyo
Na katika kipindi hicho ambacho ulikuwa unapitia hiyo situation kwamba mtoto hajatoka, madaktari wanasema unatakiwa ufanyie operation, je, ulimshirikisha baba mume wako kwa ni kile ambacho madaktari walikisema?
Ndiyo, waliponiambia tu vile, mimi pale pale nikaomba nitoke nje, nikatoka nje nikampigia simu mume wangu nikamwambia madaktari wanasema kwamba mtoto amekaa vibaya, hawezi kuzaliwa kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo moja kwa moja nikampigia simu nikamshirikisha. Na yeye pale pale akasema usikubali, biashara hiyo haipo. Basi.
Sawa sawa. Sasa kama ulivyoweza kumsikia amesema kwamba baba alisema biashara hiyo haipo. Ni wanaume wachache tu ambao wanaweza akasema hivyo. Sasa tukamsikilize baba. Je, ni kwa sababu gani aliweza kumwambia mama kwamba biashara hiyo haipo? Ni kitu gani kilichomsukuma mpaka akatae kwamba mke wake asifanyie operation? Je, baba tuambie ni kitu gani kilichokusababisha wewe uweze kumkataza mke wako asifanyie operation?
Jina naitwa Lupakisyo Anyosisye Kapangala. Ni mzaliwa wa Mbeya hapa, ni Mnyakyusa na sehemu kubwa nimekulia Pwani. Kwanza kabisa baada ya kupata hiyo taarifa ya kwamba mke wangu anatakiwa kufanyiwa operation, na yeye ndiye aliyenipigia simu, nikasema hilo jambo haliwezekani kwa sababu Mungu tuliye naye wa Efatha ni Mungu mkuu sana, anaweza akamgeuza huyo mtoto hata kama alitangulia miguu, ametangulia makalio, anaweza kumgeuza akatangulia kichwa kama yeye anavyotaka. Kwa hiyo hiyo habari ya mtoto kutangulia miguu na wewe ufanyiwe operation sitaki hata kusikia. Nikamwambia nipe hao madaktari niongee nao. Kwa wakati ule walikuwa wameshatoka, kwa hiyo sikuweza kuongea nao. Nilitaka niwaambie kwamba huyo mtoto anazaliwa na akizaliwa mnitafute, akizaliwa vizuri.
Na hatua gani sasa baada ya wewe kuzungumza kwamba mama hautakiwi kufanyiwa operation, hamna biashara hiyo, wewe kama baba ulichukua jukumu gani wakati mke wako yupo kule leba?
Ahala, baada ya kupewa taarifa hiyo na kumwambia kwamba sikubali na hiyo biashara haipo kabisa, hatua ya kwanza nilipofika nyumbani sikulala, sikubali kabisa nipande kitandani nilale. Niendelea kuomba Mungu, nikamuomba Mungu sana kwamba Mungu afanye jambo kwa safari hii kwa mtoto huyo na azaliwe. Niliendelea kuomba Mungu toka muda ule alionipa taarifa na mpaka aliponipigia simu, ndio aliyekuja kuninyamazisha kuomba. Yeye mwenyewe akapiga simu akasema hivi, ninamshukuru Mungu amenipigania na sasa nimejifungua salama.
Sawa sawa. Sasa wameweza kuwasikia mama na baba kwamba kile Mungu amefanya kwenye maisha yenu. Wengi wanatusikiliza na wengi wanatutazama kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mna neno gani kuwaambia wale ambao wanapitia shida kama nyinyi ambao mlikuwa mmepitia? Wengine yamkini ni miaka 15, wengine miaka 20, wengine wameambiwa mambo mengi na madaktari. Sasa nyie kama wanandoa mnawaambia nini? Tuanze na mama, unawaambia nini wanawake wenzio ambao wanakutazama, ambao wanapitia shida kama hii au shida nyingine yote katika maisha yao?
Mimi ninachowaambia wanawake wenzangu na watu wengine kwa ujumla, kwa sababu kila mtu ana matatizo yake yanayojitegemea. Kwa wale ambao wanahitaji watoto kama mimi, Jibu lao lipo kwa Mungu wa Efatha. Mahali popote ilipo Efatha, nguvu ya Mungu ipo kwa ajili ya kufanya maajabu. Kwa hiyo nawakaribisha ndani ya Efatha. Mungu wa Efatha ni Mungu mkuu sana, ni Mungu muumbaji, ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Anaweza akafanya jambo lolote ambalo limeshindikana. Kwa hiyo niwakaribishe wale wanaositasita kuingia Efatha. Hata mimi nilisitasita mwanzoni, lakini baada ya kuingia Efatha tangu siku ya kwanza sijatoka mpaka leo. Kwa hiyo nawakaribisha wote waingie Efatha waje waone maajabu ya Mungu.
Amina. Na baba pia natamani kusikia kutoka kwako. Kuna wanaume wengine mama yuko leba anateseka, lakini wao wamelala, ila wewe uliamua kuchukua hatua ukaomba kwa ajili ya mke wako mpaka akatoka salama. Unawaambia nini hao, hata wale vijana ambao wanatarajia kuoa, unawaambia nini sahihi?
Ninalowaambia ni kwamba katika Efatha kuna Mungu aliye mkuu sana, na kuna Mungu ambaye kweli anaweza kumpigania yeyote anayehitaji. Wako watu ambao wana shida kama ya mimi, Efatha ndio jibu lao. Maana huu kwangu ni muujiza. Huyu kijana huyu hapa nani Emmanuel na huyu Samueli, na kwangu ni muujiza mkubwa sana. Amen.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kuwasikiliza wanandoa hawa wakifurahia yale ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yao, na wewe yamkini kuna mambo ambayo unatamani uweze kufanyiwa na Mungu, hujachelewa bado. Karibu Efatha Mbeya, lakini pia hata katika mkoa wowote ule ambao unatutazama, karibu huko, maana kama mama alivyosema, mahali popote Efatha ilipo, nguvu ya Mungu ipo. Lakini usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube. Ukazidi kushare, kucomment, lakini pia na kulike ili uweze kupokea na kuweza kuyafuatilia yale ambayo tunayarusha huko katika mitandao ya jamii. Mimi ni Faith Philipo, lakini usiache pia kutufuatilia. Amen.